Livenagee Roundup.
Hello.
Halo Dairini.
Umenikumbuka leo mtoto?
Nimekukumbuka Mama Neema.
Niambie mwanangu.
Nimekukumbuka tena leo kwa sababu nimekutana na kitu ambacho kimenishangaza, sijawahi kukisikia mimi.
Ehe.
Bag party, yani ni opposite ya kitchen party ya wanaume.
Ipo.
Sijawahi kuisikia, nikajiuliza kwa mtu ambaye ndo anaisikia sasa hivi, siku hizi labda nimesikia matango pori. Bag party ni nini?
Ni pati ambayo anafanyiwa kijana anayeenda kuoa.
Mhm.
Ni kinyume, yani ni badala ya kitchen party. Wa kike anafanyiwa kitchen party, wa kiume anafanyiwa bag party.
Okay. Sasa kwenye bag party ni
Ila bado huku Tanzania hakijawa common sana, lakini pia nimejaribu kufuatilia sana kwa undani, bado ni kitu ambacho ili kifanyike lazima mzazi awe na nguvu sana kumshawishi huyo mtoto hicho kitu kifanyike.
okay.
Kwa hiyo sio kitu, kwanza sio kitu wanaume wanachokipenda
Nikiwemo mimi.
ukiwemo wewe, lakini cha pili hakijatengenezwa kwa mazingira ya kipendo na watoto wa kiume.
Na hilo ndo nataka tujadili. Nimekusikia kama umekuwa mbali kidogo na simu yako tofauti na mwanzo, lakini hilo ndilo ambalo hapo sawa.
Okay, hapa
Unajua mimi mwanzo nilikuwaga na hoja yangu kwamba endapo kitchen party lengo ni kumfundisha mwanamke jinsi ya kuishi na mwanaume, kwa nini sio wanaume wakusanyike wamchukue mwanamke wamwambie jinsi ya kuishi na mwanaume wenzao? Then nikaja kusikia hii bag party kwamba ni wanawake wanakusanyika kumchukua mwanaume kumfundisha namna ya kuishi na mwanamke mwenzao, which ina make sense.
Yeah, unajua siku zote kitu kipya kina changamoto, kinahitaji gharama kukifanya kikubalike, kipendeke, kieleweke.
Mm. Okay. Mm.
Lakini nilifuatilia fuatilia sana, kuna baadhi ya koo na kabila
Mm.
wana bag party. Sasa bag party yao wanaifanya kwa namna ya kama jando. Sasa tunapata changamoto pia nyingine kubwa sasa, kwa sababu zamani jando ilikuwa ni kwa vijana, na sasa hivi unaona watoto wanatahiriwa wakiwa wadogo.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo sasa ule muda pia hauko. Kwa hiyo kuna baadhi ya koo, kuna baadhi ya kabila walifanya exactly in a way of bag pack.
Okay.
Lakini sasa unamfanyia kijana wa miaka 19 ameshabalehe, na enzi hizo ilikuwa kuoa ni ufahari. Kwa hiyo kijana akifikisha miaka 21, 22, mradi anajua kuchunga, mradi anaweza kulima, anaruhusiwa kuoa. Tofauti sasa na sasa hivi, mifumo imebadilika, malezi yamebadilika, mitazamo imebadilika.
Mm.
Hao vijana kuwapata wako vyuoni, kule vyuoni wanaenda kukutana na familia zingine na watoto wengine waliotoka kwenye familia zingine. Mambo yanaleta ukakasi, kuna kuamini kwamba kijana anajua, anaweza kila kitu. Yaani ni tofauti sana na kumshikia mtoto wa kike chini.
Livenagee Roundup.
Okay, sasa okay, Irene umeongea kitu kimoja hapo. Mimi ni mmoja wa watu ambao tumepitia jando na ilikuwa ni ile jando ya miezi. Sio, na tukiwa kwenye form 2 hivi umeshakuwa vijana kabisa kaskazini huko, unajua ndio mambo yetu. Sasa nilivyoisikia bag party nikasikia ni kama mbadala wa jando. Na kwa nini pia haya mambo yana majina ya Kiingereza endapo ingekuwa ni vitu vyetu, kitchen party, bag party?
Jamii tulionayo inatulazimisha kufanya vitu inavyovipenda ili tuipate.
Mm. Okay.
Vinginevyo uwe ni mtu ambaye unaheshimu mila na desturi zako na kuzipenda ili ukung'ang'anie uzitetee.
Mm.
Ndio maana unaona hata mimi nilisema liwalo na liwe, sitaingia kama sijui mwalimu, sijui kama profeti, sijui kama, nitaingia na hilo neno la kungwi. Kwa sababu nilikaa chini nikafuatilia ukungwi ni nini na kazi ya kungwi ni nini.
Cool. Mm.
Nikagundua ni kitu kizuri sana na waliokianzisha ni kitu kizuri sana. Kuna vichangamoto tu vya hapa na pale vidogo ambavyo nilijiambia mimi nikisimama kwenye nafasi nitapata. Na kuna watu kabisa hawataki kuja kufundwa kwa sababu nasema ni kungwi. Lakini nikisema Madamu Irene nitawapata. Sijui kama unaelewa?
Nakusoma.
Sasa nafikiri kutoka kwenye jando wakaona waitengeneze iwe bag part, ili hata huyu kijana akiisikia labda aione katika usasa zaidi, ukisasa.
Oh.
Na hiyo idea ya nyinyi wanawake kuvamia jando yetu kisa tu imebadilishiwa jina imetoka wapi?
Hiyo mimi nimehesabu kama ushindani.
Okay.
Kwa eneo la kwanza ushindani, kwamba na nyie wanaume mfundishwe.
Kwa nini usifundishwe na wanaume? Ndio hoja yangu.
Wanaume kwa maana ya watu wazima kabisa.
Yeah, kama ambavyo kitchen party ni wanawake wanakusanyika kumfundisha mwanamke, na hii bag party hiyo ni wanaume wanakusanyika kumfundisha mwanaume namna wanaume sasa wenye uzoefu kama ambavyo mnafanya kwenye kitchen party. Kwa nini haiwi hivyo? Labda ndio sababu vijana pia wanaikataa.
Kwa sababu sasa kumbuka walioanzisha hapo ni wanawake, sio wanaume walioanzisha.
Okay. Kwa wanawake wamechukua jando wameconvert kwenye
Unaona? Ehe. Kwa hiyo cha kwanza, huyu ni mwanamke anayeongelea issue ya bag party. Cha kwanza kabisa, maumbile tu kwanza hayajafanana. Mimi ni mama, naanza kumfundisha mtoto wa kiume. Kuna maeneo tu nitakosea kwa sababu siyajui, siyaishi, sio yangu. Nataka kumfundisha labda mwanaume namna ambavyo anaweza akazuia hisia zake za mapenzi, asiwe mzinzi, akiona mwanamke amevaa nguo fupi asitamani. Huyu mtoto wa kiume au kijana anayemfundisha kunielewa mimi ni ngumu, kwa sababu anajua kabisa wewe hiyo ile haijawahi kukukuta.
Yeah.
Lakini baba akifundisha anakuwa na discipline, anajua baba ananifundisha na yeye anajua zinatokea changamoto gani. Sasa mimi nitamwambia kijana, uingiza mikono mfukoni, nyanyua suruali kidogo. Si unaelewa eh? Atajua tu nimekopi na kupaste.
Yeah.
Sio kama tuko.
By the way, hiyo kodi kali sana ya kuingiza mkono mfukoni.
Livenagee Roundup.
Au nitamwambia kijana, mke wako akikunyima tendo la ndoa, vumilia. Anajaribu kuwaza hivi, mama, unaweza ukajua kweli na tukinyima tendo la ndoa nini kinatokea? Lakini sasa mimi nikimfundisha binti wa kike, kwanza anajua na mimi napika, nanyonyesha, na uchungu wa kuzaa, najua changamoto za MP, najua changamoto za kuchelewa, umerudi unatakiwa upige upeleke mtoto hospitali. Yaani anajua kabisa huyu ni mama, anapata ile. Kwa hiyo hata kukusikiliza ni rahisi.
Yeah, definitely.
Yeah. Kwa hiyo mimi hichi kitu niliwaza nikasema mimi natamani nikianzishe kwa namna ambayo italeta mashiko. Unajua kuna zile familia ambazo zina wanaita family friend. Unakuta familia 5 au 6 zina ukaribu. Kwa hiyo sasa kwa sababu zina ukaribu, unakuta kwa sababu ni marafiki, labda walianza kujuana tangu wakiwa na 20s, wanakuja kuoana 30s. Wakifika hapo 40s, vijana wao wameanza kufika umri wa kuoa na kuwa na mahusiano. Kwa hiyo nikawa nimetamani kwamba hawa mama, of course, na ndio kitu ninachokifanya ninapowafunda wanawake vijana.
Wow.
Nawaambia kitu kikubwa ninachotamani kwenye familia zenu, ile family friends, tengenezeni mazingira nyie wamama kukaa, kukutana na mabinti na kujadili mambo fulani. Alafu watengenezeni wa baba na wao namna ya kukaa na kujadili mambo fulani. Kwa sababu nilifurahi, niliwahi kuona hiyo kwa Waisraeli. Waisraeli kuna kitu wanaita bar mitzvah.
Uko deep sana.
Yaani watoto wanapoanza kuvunja ungo na kubalee, wazazi wanachukua trip, wanatoka kabisa hizo nje ya nchi according na their uchumi umekaaje. Kwa hiyo wanakuja, wanatoka nje ya nchi. Wakitoka nje ya nchi, mama anakaa na binti yake, baba anakaa na kijana wake. So kama familia ni kubwa, wanakuja kama as a group, wanakuja familia 6, 7, 8. Kwa hiyo wazazi wa kike wanakaa na watoto, kuna kuvunja ungo hivi, jitunze, hedhi sio kitu kibaya. Sasa hapo ndio umeshakomaa, ujinga ujinga mimba, ujinga ujinga magonjwa, uchumba huko hivi, kijana naye anaambiwa kuna hii, kuna hii, kuna hii. Umeelewa sasa eh? I really liked that.
Wow.
Kwa hiyo sasa iingizwe kwa namna ambayo ni starehe, kwanza imshawishi mtoto kupenda. Umeona eh?
Na unafanya vitu nimependa kwanza. By the way, sitashangaa sana kwa sababu last time tuliongea uliniambia unafanya research sana, unakutana na watu kutoka sehemu tofauti za Tanzania. Nimesikia sasa hivi umenipa mfano wa Israel, sikujua kabisa unaifuatilia hiyo Israel. Na kwa sababu
Ya naifuatilia ni nchi ambayo napenda namna wanafanya malezi. Yaani kuna vitu namna wanalea, yani I really admire how they raise their children.
Na Dairini wa Israeli, by the way, ndo kile kitu ndo tofauti tulikuwa tunaongea hapa kwenye moja ya session yetu kwamba
Tunajifunza pia kuna tofauti ya terminologies hizi: territory, eneo tawala, na nation, yani taifa. Tunaposema territory tunamaanisha pia state au country, kwa Kiswahili nchi, lakini tunaposema nation, Taifa tunamaanisha identity, yani utambulisho wa watu kuanzia utamaduni wao, jamii, mila na desturi, imani, lugha na kadhalika. Kwa hiyo bila taifa huwezi kutengeneza nchi, lakini bila nchi taifa linaweza kuwepo. Wayahudi wamethibitisha hili throughout mapito yao yote ya bahati bukuku waliopitia.
Waraka ulioandikwa Wayahudi wauawe.
Utaifa ndo kitu ambacho walikikosa wote waliopita licha ya ukubwa wao. Wayahudi pekee wamebaki kama taifa lisilo na nchi, wakati empire zilikuwa nchi bila taifa. Ni vizuri kuielewa tofauti hii ya the country, yani nchi, na nation, yani taifa, kwamba taifa ni utambulisho ambao utaubeba miaka na miaka, lakini nchi ni eneo la kijiografia ambalo unaweza kulipoteza au likakupoteza anytime. Wakati tunautazama mgogoro huu wa Mashariki ya Kati, ni vema badala ya kuchagua upande wa wapi utetee, tujiulize, je, tunafanya vya kutosha kuulinda utaifa wetu? Tunaijua nchi yetu ni Tanzania. Je, tunajua utaifa wetu? I mean, nini kinatufanya tunakuwa taifa?
Wale jamaa wamekuwa hawana nchi muda mrefu, lakini wana taifa. Yani kwa maana utaifa ni ile identity inawatambulisha, ni jinsi wanavyoishi kwenye jamii zao, na imewasaidia kusurvive popote walipo duniani. Myahudi lazima utamjua, na ni kwa sababu ya huo mfumo wao wa maisha.
Livenagee Roundup.
Nikwambia sasa kitu kingine tena nikushangaze. Huku Tanzania, nchi yetu ya Tanzania. Wewe hujawahi kufuatilia kwamba kuna koo zinakuaga matajiri sana?
Yeah.
Hujawahi kufuatilia hicho kitu ukajua ni kwa nini?
Okay. Yeah.
Mimi nimefanya hizo research, kuna koo nimezitembelea kabisa, kwenda kukaa na kujifunza na kuwauliza na kunini. Kuna koo kabisa, na koo kama 14 za makabila tofauti tofauti.
Okay.
Zile koo kitu niligundua, hauamui wewe, unaamuliwa.
Okay.
Lakini unaamuliwa in a way ya kukusaidia, sio kukukandamiza.
Okay. Kuna Gen Z watasema hayo ni tumeingiliwa nani uhuru wetu.
Sasa hawaforce though, lakini wanakutengenezea mazingira ya kutamani maisha ya mtu fulani.
Wow.
Sasa yule mtu ambaye utamtamani wanakufanya uwe karibu naye. Ndio maana unaona kuna watu wadogo zao wakishafikisha tu age fulani, unakuta mtu anamchukua mdogo wake anaishi naye.
Kweli bana. Nakuelewa.
Kwa nini? Unakuta kwa kama wamesoma, familia nzima itakuwa na PhD.
Yeah.
Kama ni matajiri, familia nzima watakuwa na utajiri.
Wow.
Kwa ndio nikagundua aha. Na wana vitu wanavifuatilia, ni utaratibu wa familia. Na mwanamke ikitokea umeolewa hapo ukakengeuka, unafukuzwa kama mbwa mwizi. Ndio kuna mbwa aliyetoka na kipande cha kuku cha paja anapofukuzwa na yule mama. Yeah. Lakini kila kitu kina madhara na faida yake, kina gharama zake.
Sure.
Lakini wakati mwingine hasara zinakuwa ni chache zaidi kuliko faida. Yaani kuna jambo mtu, let's say mzazi anaweza kukwambia, mimi bwana, ile familia, mimi singetaka ile familia uoe pale. Kuna na unakuta ndio umedata. Lakini unakuta wale wazazi kuna vitu wanavifahamu. Biblia inasema misingi ikiharibika, nikurudisha sasa kiimani na rifaa andiko.
I said, najua sitamaliza lakini nimeshukuru kwamba nimekucheki tena Irene, na
Asante.
I say hii simu ni ya thamani sana. Umeongea vitu fulani. Unafanya research sana, na ni watu gani wanahitaji hiyo huduma yako? Watu gani unawalenga specific? Sogelea simu vizuri tukusikie hapo.
Hapa watu naowalenga zaidi wanawake wote wanaojiandaa kuingia kwenye ndoa au ambao tayari wako kwenye ndoa wanataka kuongeza maarifa.
Okay. Ni wanawake tu au kuna option ya kuja wawili?
Option ya kuja wawili ipo kama mtu ndio ile sasa kuna hizo extra.
Okay.
Kwa option ya kuja wawili ipo, na tayari nina mwanaume ambaye nimemfanyia research zangu, nimeangalia moyo wake, nimeona anaweza, nimeona anapenda.
Wow.
Kwa hiyo kuna vitu nitaongea na kijana mimi kama mke kumueleza mwanamke yukoje na angetamani aweje ili ndoa iwe nzuri. Alafu kuna maeneo sasa, kwa sababu naheshimu mila na desturi zetu za Kitanzania, kuna maeneo ambayo sasa siwezi kuyazungumza kwa uhuru nikiwa na mtoto wa kiume.
Yeah.
Kwa hiyo ndo nikamwandaa huyo baba kwamba mimi nitafika mpaka hapa, alafu hapa sasa naomba muelekeze kijana katika haya.
Na nimeona pia ikifanikiwa vizuri sana.
Ase, hongera sana Irene, na sijui kama watu wana appreciate vya kutosha watu mnaodili na upande wa malezi, lakini kwenye hii session nimeshaongea na wataalamu wa malezi na saikolojia hapa. Alikuwa anasema taifa lolote tunavyopoteza maadili kwenye level ya jamii, hakuna kitu chochote utawala unaweza ukafanya.
Yaani ni hatari zaidi ya akili iliyoelimika ikibebwa na roho mbaya, na ndicho kinachoiua Afrika.
Rudia tena.
Akili iliyoelimika ikibebwa na roho mbaya ni zaidi ya bomu.
Na tunazo nyingi.
Moja kwa moja. Ndio maana nakwambia lazima mtu hawezi kuwa mzuri tu, lazima awe na combination ya chakula cha nafsi, roho na mwili.
So wewe ni watu na nyinyi ni watu muhimu sana.
Ni kweli kabisa. Amen.
Haya, shukran, tutakutana tena. Naomba nikija Arusha itabidi nikutafute sasa tuifanye 101.
Amen. Karibu sana.
Shukran.